Kumuona diwani wetu katutembelea pamoja na mbunge wetu. Tulikuwa na hamu ya kumuona ili aje afanyaje, tutoe kero zetu jamani, wa ndugu zanguni. Na hiyo ya barabara mlioongelea kwa kweli mnasema jambo la msingi, tunashukuru sana. Ya pili, bado tunalalamika wakulima. Kweli tunalima ngawaji tembo zinakula mazao yetu tunayolima. Kitu kinachojikera jamani, gala. Mtu amelima, amekopa hela ya mtu. Kukopa hela ya mtu anaregeshewa arudishe mwezi wa 6. Na sasa hivi watu tumekata tamaa. Na hiyo ndiyo ni ajira yetu. Kati tulipokuwa tumelima tunahakikisha kuwa kwamba nasomesha watoto wangu, kila kitu natamani nipate pale pale. Kwa hiyo sasa kwenye gala na debe moja nikaweke nisubiri mpaka nitakapojadiliwa na mimi kuna daiwa. Kweli kabisa hilo swala kwa upande wangu mimi nilikera. Mngekuja muda mrefu ningewahi hata kuzungumza. Kwa leo na hamu tuzungumze na nyinyi wa ndugu zetu wachagua ili mtusaidie kwa jambo hilo la gala, linatetemesha sana wakulima.
Kwa majina naitwa John Paul Mtinangi. Mimi ni mjasiriamali mdogo, shughuli zangu ni za kilimo cha mboga mboga. Mimi kero yangu alivyozungumza mtu wa baada ya huyu kuhusu swala la tembo. Nimelima Mheshimiwa Diwani mboga mboga hapo ng'ambo ya mto Bubu kama kilomita 2.5 kutoka hapa. Bahati nzuri katika shughuli zangu hizi niliripoti toka mwezi wa mwaka jana, nilikuwepo hapa, nililima pale chini bondeni. Mwaka huu nikajiongeza nikalima ng'ambo kule kwa ufanisi mkubwa kama eka 2 kasoro. Nashukuru wananchi hapa, nadhani wengi wameshukuru kwa sababu nimewalisha mboga za kutosha. Lakini hatari iliyotokea sasa hivi baada ya kilimo kile, tembo amekuja kufilisi ile shamba ndani ya tarehe 6 na 7 mfululizo. Hivi hapa nilipo na project nyingine, lakini nimeshindwa kuendelea kutokana na hofu ya hii hali. Ushauri wangu ni kwamba swala la tembo, mheshimiwa, nadhani si la kwanza kulalamikiwa, ni la muda mrefu. Nadhani hata diwani, nadhani kipande hichi hapa kina shida kubwa sana. Ushauri wangu nilikuwa naomba kupitia ofisi yako yani na diwani mtusaidie, kwa nini hawa maliasili wasiweke kambi kipindi hichi ambacho tunakuwa kinakuwa na changamoto hivi, ili waweze kusaidia wananchi wasiathirike sana. Mimi kwa muda mfupi niliokaa nadhani na kama miezi 6 au 7, lakini athari niliyoiona Mheshimiwa Diwani kwa kweli ni kubwa sana.
Tembo wanatusumbua mama, we ni dada yangu, tembo wanatusumbua. Mazao tunayolima, tunalima mazao mengi, tunalima karanga, mtama, mahindi, alizeti, ufuta. Huwezi kayavuna yote kwa wakati mmoja dadangu. Tunachodili zaidi, tunaanza na uvunaji wa karanga na ufuta. Tukishamaliza tunaanza dili ya uvunaji wa mtama, mahindi na alizeti. Sasa leo tembo wamekuwa wanakula buchani. Umevuna alizeti yako, umevuna mahindi yako, tembo wanakuja, wanaingia shambani, wanakula yaliyovunwa. Mimi shamba langu limeliwa zaidi ya heka 10 na alizeti hakuna. Na sasa hivi sasa navuna, tembo wanaenda wanakula yaliyorundikwa na kuyavuruga. Shahidi mtendaji huyo hapa wa Magungu, mnataka tuishije? Kama mlijua kwamba binadamu ndo ana thamani kuliko wanyama, naomba mtutambue usamani wetu, kwa sababu sasa hivi inaonekana wanyama ndo wana thamani kuliko sisi binadamu. Kwanza sina hata manati na mswagaje tembo. Ukisoma kwenye umiliki wa silaha masharti mengi, naenda kumfukuzaje tembo shambani?
Nataka niseme sisi wananchi wa kijiji cha Hamia kata ya Mpendo ni wakulima wa ufuta, na mwaka huu limekuja ghala tumeuzia hapo, lakini bado ufuta wetu mwingine ulikuwa unaenda kijiji kingine. Sasa sijajua, je, ruzuku inaweza kaja kupitia kule kilikoenda au sisi kama wakulima wa kata ya Mpendo tunaipata vipi ruzuku? Kwa sababu ufuta ambao ni mwingi umetoka kijiji cha Hamia kata ya Mpendo na umeenda kuifaidisha halmashauri yetu kupata pesa kwa ajili ya uendeshaji wa wa halmashauri. Sasa je, ruzuku inaweza tukaruhusiwa? Na kilikuwa inaenda Mlijo, viongozi wale wa chama cha wakulima wanafahamu, hapo walikuwa wanahojiana, walikuwa wameweka kambi pale. Ya pili, nilikuwa nataka nizungumze, tuna wajamaa fulani ambao wako ndani ya kata yetu ya Mpendo, imekuwa kero kwa wananchi. Kipindi cha nyuma cha miaka ya 80 90 alikuwepo Ni mmoja au alikuwa anaitwa kipindi cha Bwana Nyama, alikuwa anaitwa Karubandika, alikuwa anawabandika halafu wanarudi kule walikotoka. Sasa kwa sasa hivi hawa wanyama wamekuwa na thamani kubwa sana kupita wananchi au kupita binadamu. Wanakuja wanaharibu mazao yetu, ikiwemo ufuta, ikiwemo mtama, alizeti na kadhalika. Je, serikali ina mpango gani kuhusu kutusaidia hilo?
Naomba nianze na hilo la kilimo. Swala la mfumo wa stakabadhi ghalani ni jukumu letu kama taifa ambalo tunatakiwa kuanza kuuza mazao yetu kwa pamoja ili tuweze kuwa na sauti ya pamoja, lakini lengo likiwa kunapotokea majanga mbalimbali tuweze kumtambua mkulima na aweze kusaidiwa. Kwenye mikoa ya wenzetu wanaolima kahawa, wanaolima pamba, wanaolima korosho, lakini hata mahindi pamoja na ufuta na mbaazi kwa mikoa ya kusini kwa maana ya Ruvuma, Lindi na Mtwara, wenzetu wameendelea kutekeleza mfumo huo na serikali imeendelea kuwawezesha kwenye swala zima la upatikanaji wa pembejeo. Upatikanaji wa pembejeo ni pamoja na mbegu bora zenye tija, lakini mbolea, vifaa vya kilimo kwa maana ya power tillers na tractors na vifaa vingine vya kuchakata mazao. Sasa ni kweli kuna hiyo changamoto iliyopo kwamba mkulima unalima mazao yako ukiwa unajua hiyo ndicho kipato chako, ukishavuna unatamani ukapate chako ujiondokee zako. Tumeshatoa ushauri kwa serikali, na mimi kama mnafuatilia nimekuwa ni msemaji sana wa mfumo wa stakabadhi ghalani, ndio nimekuwa nikiimba mfumo huo. Shida sio mfumo, shida ni namna tunavyokwenda kutekeleza mfumo, na tumeiomba serikali na nimeendelea kuishauri serikali kwamba ni lazima mkulima anapoenda kuuza mazao yake yeye alipwe chake asepe, nyinyi wengine ndio muendelee na hizo eka zenu zingine. Kwa hiyo tunaendelea kwa hatua ya sasa, tumeamua pamoja na vile vyama vya ushirika vilivyopo, lakini tumesema tupate wafanyabiashara ambao watasaidia kukusanya mazao kwa mkulima, ili kwa yule mwenye mazao machache, ana debe mbili, ana gunia moja, ana magunia mawili, kama ana haraka na hana uwezo wa kwenda kusubiri, basi yeye kuwe na hao wafanyabiashara watakaoweza kununua hayo mazao, yule mfanyabiashara ndo apelekee ghalani ili aweze kufuata huo utaratibu. Lakini faida yake ni nini? Faida yake ni kwamba ni lazima tunataka tupate takwimu sahihi. Wilaya ya Chemba, kijiji cha Magungu na kata nzima ya Mpendo, tuna uwezo wa kuzalisha ufuta kiasi gani, lakini tuna wakulima wangapi? Tuweze kutambua hiyo na tuweze kuiweka kwenye mipango ya serikali ili na nyinyi muweze kunufaika na kodi mnazozilipa ndani ya serikali yenu. Bila hivyo hakuna atakayeweza kunufaika mkulima ndani ya wilaya yetu. Kwa hiyo niwaombe, tunaendelea na mbunge wenu, ninaendelea kulisemea hili ili serikali iweze kuendelea kuboresha mfumo huu na hatimaye mkulima wetu aweze kupata tija. Lakini limesemwa swala la mikopo, na afisa kilimo wangu ni kwamba tu mnajisahau. Mikopo hii ipo, serikali haiwezi kuleta mkopo mwezi wa 5 wakati inajua msimu wa kilimo umeshaisha. Mikopo inaanza leo, tunapoanza kuvuna ndio madirisha yanafunguliwa. Kwa nyinyi saa hizi ndio muda wenu wa kwanza kutoa elimu kwa wananchi ili mwanze kukusanya maombi ya mikopo kwa wananchi wetu mpaka kufikia mwezi wa 9, kwa sababu ndio muda ambao tunaanza kuandaa mashamba. Kila mwananchi awe amesema yeye anataka kwa ajili ya kufyeka, yeye anataka kwa ajili ya mbegu, yeye anataka kwa ajili ya kulima, kwa maana anataka trekta au anataka pawatila. Huu ndio muda wake, na msijiweke kwenye mgongo wa kujificha kwamba serikali ilitoa mikopo mwezi wa 5. Si sahihi. Kwa niombe kuanzia leo, anzeni kuwasaidia na kutangaza fursa za mikopo. Taasisi zinazotoa mikopo ya kilimo, tuna benki yetu ya ushirika inatoa mikopo kwa bei, kwa riba rahisi, lakini pia tuna benki yetu ya kilimo ya taifa na tuna mfuko wa pembejeo wa taifa ambao unatusaidia pia kutoa mikopo kwa wakulima wetu. Kwa hiyo tuwaombe maafisa kilimo, tusaidieni Wakusanyeni wakulima, waiteni hawa watu waje watoe elimu kwa wananchi, wananchi waweze kuelewa, lakini na nyinyi pia toeni elimu hiyo ili watu hao waache kwenda kukopa mikopo ya gharama kubwa. Matokeo yake wanaendelea kufanya kazi ya kuwanufaisha watu wengine. Lakini mikopo hiyo, ndugu zangu, haiishii tu kwa wakulima. Hizi taasisi zote nilizozisema zinaenda mpaka kwa wafugaji. Na mimi kwenye wizara ya mifugo nilichangia, na ukiitafuta klipu yangu hapo, andika, tafuta, ingia kwenye mtandao, mchango wa Kunti Majala mbunge wa Chemba wizara ya mifugo niliyochangia bajeti hii. Nimewaambia kwamba serikali haiwezekani kwamba mfanyabiashara anakaduka hako, unaenda unamwambia yeye sawa na dhamana inaweza kudhaminika, unampa mkopo, unasema yeye hana riski. Mfugaji unaenda ana ng'ombe ndio anaoishi nao, anakwambia dhamana yangu ni ng'ombe, unamkatalia, unasema atakumbwa na magonjwa atakufa. Lakini tumeendelea kuona kwamba serikali imeendelea, masoko yameendelea kuungua, na serikali imeendelea kwenda kujenga nini yale masoko. Kwa hiyo nikaenda na hoja, mfugaji akopeshwe, dhamana yake iwe mifugo, ili na yeye aweze kunufaika na rasilimali alizonazo. Kambi kwa ajili ya mali asili, tembo hawa wamekuwa ni tatizo, wameendelea kutuathiri. Nimetoka kata ya Kwamtoro, kata ya Lahoda, maeneo haya yote pamoja na Lata yameguswa, na niseme tu ukanda huu karibu maeneo mengi tumeguswa na adha ya hawa wanyama wa korofi ama waharibifu. Na tumeshazungumza na meneja wetu wa pori letu la Swagaswaga, wanakuja kuandaa vijana ama ulinzi shirikishi, na mtafundishwa, kuna vifaa mtaletewa, kuna vifaa, kuna tochi za mwanga mkali ambazo tembo akimulikwa na ule mwanga hawezi kuendelea kuumili kuangalia ule mwanga, kwa hiyo atarudi alikotoka. Lakini kuna mabomu baridi ambayo ukimpiga tembo yeye yanamuathiri na kutokurudi kwenye lile eneo, lakini yatakuwa hayana madhara kwa wananchi. Kwa hiyo nimewaambia waharakishe ili waweze kuona namna gani wanaendelea kutunusuru. Lakini kuhusiana na hili ombi nitawafikishia na niwaombe waweze kutusaidia pia kutupatia basi hata kama ni vijana kadhaa pale ofisini, ili waje huku waweze kutusaidia kuendelea kuimarisha huo ulinzi.